Ndugu watazamaji, ni kwamba hapa ni nyumbani kwa marehemu Balozi Dr.
Hizi tutakuwa nao. Kwa hiyo tunaomba tukae katika mkao mzuri, na wanaokuja sasa hivi hususan vifaa vyetu hivi, pikipiki, magari, tuegeshe pembeni
Diodorus Kamala ambako mwili wake ndio utafika nyumbani hapa muda si mrefu kutokea hospitali ya rufaa ya Bukoba.
ya kumpoteza ndugu yetu kipenzi. Bado ni kazi ya Mungu, haina makosa. Tuweze kukaa vizuri, alafu baadaye tuendelee na mambo mengine. Kwa hiyo tukae kusimama kumpa heshima za mwisho kwa kupika maeneo haya na maombezi, alafu baadaye utakwenda ndani hivyo hivyo maombezi. Huko ndani ya maeneo haya unakuja na huko hapo unakuja maeneo pazidi kuwa wazi,
Ya ndugu mtazamaji, kwa sasa hivi ndio sasa mwili wa Balozi Diodorus Kamala unaingia hapa nyumbani kwake Bwanja Misenye.
tunakuja pazidi kuwa wazi. Kama inavyoweza Mochilo hapo haya, kuja kwa mambo huu, tunaomba tusimame kwa
Ndio hii gari iliyotangulia ndio imebeba mwili wake Balozi Diodorus Kamala mpendwa wetu, kwenye gari akiwemo dada yake yuko pale, lakini yuko Profesa Frank namuona yuko kwenye hii gari akiwa na mjane wa marehemu na wenyewe wako hapa, wapo kwenye hii gari, wako humu.
tunaomba tusimame, ndugu zetu, tusimame. Hii ni heshima kubwa kupokea mwili wa mpendwa wetu. DJ kidogo sauti kidogo tu, mambo tunaomba tusimame kama tulivyosimama. Magari ndio hayo, tunaiona gari likiwa na shada la maua kama mnavyoliona. Kwa hiyo moja kwa moja na ambazo zitaendelea kama ndio wanapata hata kigugumizi, hasa wakikumbuka ndugu yao, watu waliokuwa wakimzoea kwa njia moja ama nyingine. Tayari wote wako pale kwa mnajili ya kuchukua kumbukumbu wa kweli kweli. Sherehe hiyo alizitumia mno katika mambo mbalimbali, na niwashukuru sana kwa kazi kubwa mlioifanya. Naona viongozi wa chama wapo, katibu wa CCM kaka yetu Bakari Mwa
Huyo mwenye miwani ni mtoto wa marehemu.
tulikuwa naye asubuhi, lakini amerudi tena na mwili wa Balozi Daktari Diodorus wetu wa wilaya, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri tulikuwa naye hivi punde tu, msaidizi wa katibu mkuu alikuwepo hapa, Mheshimiwa Frank Wanaruga na wengine walikuwepo.
Mwenye miwani huyo ni mtoto wa marehemu.
Kwa hiyo ndio hivyo, kazi kubwa itakayofuata ni kuleta katika maeneo hapo moja wa wilaya Anderson, machozi kweli kweli, masikitiko makubwa, anasikitika, analia kweli kweli kumpokea dada yetu Rita Kamara, dada yake mkubwa kabisa na Balozi Daktari Diodorus Buberwa Kamara. Inasikitisha, hata si wengine mnaona tumechukua microphone tunaongea kwa ujasiri. Lazima tujikaze, tuzungumze ili watu mjue yanayoendelea Kagera na mzito kwa Watanzania, na unaweza ukasema mzito kwa wanajumuiya ya Afrika ya Mashariki, ambao mema jumuiya hiyo na kutenda mema ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ni masikitiko makubwa, mwili wa marehemu maalum kabisa ya mambo kama haya ambayo kwa kweli yanasikitisha. Huyo ndiye Balozi Kamara. Namwona katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Anderson Scalion yuko hapa na mwili unabebwa, vijana wa halaiki wanazungumza. Namwona na mwenzangu unashindwa kuzungumza, ndivyo unakuja mwili huo. Karibuni sana Dr. Frank, poleni sana ndugu yangu kwa mzito umetukumba, hakuna namna. Balozi Kamara ndo hivyo aletwa hapa kwa mnaji wa kufanya shughuli nzito na nzito na kubwa. Poleni sana dada yangu Mama Keti, poleni sana. Shindwa tuanzie wapi kuzungumza na kuyaelezea haya. Masikitiko yametupanda kweli kweli.
Yanatuumiza vichwa, yanatusikitisha kumpoteza mpendwa wetu Balozi Daktari Diodorus Bubelwa Kamala, lakini tunasikitika kweli kweli. Karibuni sana mwenyekiti Mheshimiwa Projestus Tegamaisho, poteza kipenzi chetu kikubwa hiki Balozi Kamala. Hatuna la kufanya, lakini danganye mtu, asikudanganye mtu, asikudanganye mtu, tutazidi kusikitika tu, lakini kazi ya Mungu haina makosa. Kazi ya Mungu haina makosa. Naam, tunaomba sasa wakina mama, tunaomba tutulie, tuendelee na protokoli ilivyokuwa tumekaa. Ni masikitiko makubwa ambayo yanauma kweli kweli, yanatia simanzi. Sote tuna simanzi, ile ujasiri ndio unataka kiongozi wa kiroho au simanzi kubwa. Tunatumia ujasiri, lakini tuna simanzi. Tuketi, kiongozi wa kiroho aanze kuendeleza ratiba hii, aanze kuendelea. Tunaomba tuketi.
Mzee wetu leo aweze kutuongoza katika wimbo utakaotufungulia ibada yetu.
Nkayezu nanyenza lwa Mungu tende tongwa byase kushane byeiguru omukikare ya tata
Wapendwa, katika majonzi makubwa tunapokea mwili wa kaka yetu, ndugu yetu, baada ya safari ndefu. Tunapompokea hapa ni katika uchovu wa safari, katika muda mfupi nilikuwa naye siku chache hapa kwa matukio mengine, lakini mimi nimemuona wiki moja alipoanza kuteseka katika hali ngumu, na wathibitishia kwamba amepitia kipindi kigumu, lakini vile vile zimetolewa sadaka za muda, misaada na maombezi kwa ajili yake, lakini kazi ya Mungu haina makosa. Tunawajibika sote kumwombea baada ya kazi nyingi za maandalizi ya muda huu kwa ajili yake. Nipende wake Mama Kamala ambaye nimuite jasiri, na ningesema tunapopokea mwili hata sasa hivi tumpe makofi ya ziada kwa kazi nzuri. Huyu ni mama ambaye ameitunza familia yake, ameitunza ndoa yake katika magumu ya wote, lakini yeye ni wa pekee, na anayemwombea marehemu amwombee na yeye, kwa sababu Mungu amtie nguvu awe.